Habari ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa. Leo siku ya Ijumaa, ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula. Karibu tujiunge sote mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Kipindi chetu kile kile tunaendelea pale tulipoishia. Salma anasema baada ya miaka 30 yule mwanaume alimpigia simu na kujitambulisha. Na tunaona kwamba Salma mamake alifariki. Baada ya kufariki Salma hakuwa sawa, na yule mtoto pia walipata majonzi makubwa. Lakini pia baada ya kuoa yule mtoto wa Salma alifanikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye kwa muda huo sasa alikuwa amekuwa kuwa, na mpaka mke wake akafanikiwa tena kupata ujauzito wa pili. Sasa ndipo yule baba katika miaka yote hiyo kumtelekeza mwanamke wake, hakujua wako wapi. Alianza juhudi za kuwatafuta. Baada ya muda alipata namba ya Salma kutoka kwa ndugu zake na akamtafuta Salma. Salma anasema siku aliyopigiwa simu na yule mwanaume kwanza hakuamini. Baada ya kujitambulisha kwamba mimi ni yule baba yule mtoto, Salma alishtuka. Maana anasema nilikuwa nimekaa nilishtuka kusikia kwamba mimi ni baba wa mtoto ambaye niliondoka muda mrefu. Anasema nilistuka, nikakata simu. Nikaanza kuwaza, siku zote huyu mwanaume alikuwa wapi? Anakuja leo baada ya miaka, mwanangu anafikisha miaka 30, anasema kwamba mimi ni baba yule mtoto. Hivi ni kweli? Maana mimi sijuagi yuko wapi, sijui kama ni mzima au amekufa. Ni babake kweli au matapeli wanataka kunitapeli? Wakati huo anatafakari, huku simu inaendelea kupigwa. Yaani yule mwanaume anapiga simu, ikikata anapiga tena, ikikata anapiga tena. Salma akasema acha nimpokelee, nimsikilize anasemaje. Alipopokea akamwambia, samahani, najua nimekushtua na ni muda mrefu, lakini naomba unisamehe. Akamuuliza, kwa nini ulifanya hivyo, ulinikimbia wakati nilipokuambia mjamzito? Akamwambia, nilikukimbia kwa sababu kwanza kwa wakati ule nilikuwa sijajijenga bado, yani sina pesa ya kuweza kukuhudumia. Alafu pili nilikuwa nipo kwa ndugu. Alafu cha kingine ulikuwa wewe bado ni mwanafunzi. Kwa hiyo nilishindwa jinsi ya kuvumilia, nikahisi kwamba nitakamatwa. Kwa hiyo nikaamua mimi ulivyoniambia tuwe mjamzito nilikimbia, na nilikimbia kwa hofu. Lakini wakati nilivyokimbia sio kwamba nilikuwa na amani. Nilikuwa nikikaa nakumbuka kwamba nina mtoto sehemu fulani, na mtoto sehemu fulani, japo nilikuwa sijui ni mtoto gani. Baada ya miaka kusogea, nilikuja pale kwa ndugu zangu na kuwauliza kuhusu habari zako, wakasema mlishahama. Kwa hiyo sikuweza tena kukupata, nilirudi nilipokuwa naishi. Kila nilivyokuwa nikija kwa ndugu zangu nilikuwa tena najaribu kuuliza taarifa zako, lakini sikupata mafanikio. Ndipo siku moja nikasema itabidi niache shughuli zangu zote, nifanye kazi ya kukutafuta ili nijue kama mwanangu yupo hai na mtoto gani, kwa sababu pia hata wale hawakujua ni mtoto gani wale ndugu zangu. Wakanielekeza, nikaongea nao, wakasema lakini tunasikia ana ndugu zake sehemu fulani, kwa hiyo itabidi uende ukaulizie. Akasema yule mwanaume alienda, alivyofika kwa ndugu zake alijitambulisha na akajielezea vizuri, na wale ndugu kutokana wanajua historia ya Salma waliamini kutokana na yale maelezo aliyoyatoa. Basi ikabidi wampe namba, wakamwambia watu hapa walishahama siku nyingi, walihamia kwenye nyumba yao. Alitoa namba akapewa, alivyopewa ndo akampigia Salma. Salma akamwambia sawa, mimi nimekuelewa, basi naomba tuendelee kuwasiliana. Akamwambia sawa, hamna tatizo, kwa heri, kwa heri. Lakini yule Salma zile habari alivyozipokea aliendelea kukaa nazo kimya, hakumshirikisha mtu yoyote. Yaani hata ndugu zake hakuwashirikisha. Ile siri alikaa nayo mwenyewe moyoni, alifanya ni siri, na hata mtoto wake hakumwambia. Lakini yule baba aliendelea kumtafuta, aliendelea kumtafuta, akimbembeleza, anaomba ahitaji aonane na mwanae. Yaani yeye kilio chake kikubwa na kuomba Salma nikutanishe na mwanangu, na kuomba Salma nikutanishe na mwanangu. Salma alivyoona kero imezidi, yule baba kutaka kuonana na mtoto wake, ndipo siku moja mtoto wake alivyokuja nyumbani kwake kumsalimia mama yake nyumbani kwake, ilibidi amuite pembeni, akamwambia mwanangu, na mazungumzo na wewe. Mtoto alimuuliza, mama, una mazungumzo gani na mimi? Akamwambia twende pembeni tukazungumze. Akamwambia mwanangu, babako amepatikana. Mtoto wake pia alishtuka, akasimama akasema, mama unasemaje? Mwanangu, babako amepatikana, babako yupo. Akasema, mama usinitanie, Mama unanitania. Akaambia sikutanii mwanangu, babako yupo. Mama unasema kweli? Akaambia kweli mwanangu, babako kapatikana. Yule kijana alianza kulia. Hakuamini kwa sababu siku zote tangu anazaliwa hakuwahi kumjua baba yake. Huwa anashuhudia tu kuita baba wenzie baba baba, lakini yeye hakumjua baba yake mpaka umri wa miaka 30, na alikuwa tayari ameshaoa na ana mtoto na anatarajia kupata mtoto mwingine. Akaambia mama siamini. Akaambia kweli kabisa mwanangu, babako amepatikana na anakutafuta, anahitaji kuonana na wewe. Mwanaye alikuwa na shauku, akamwambia mama, naomba unikutanishe naye. Wakati huo yule mtoto analia, mamake analia. Mamake ikabidi aanze kumbembeleza mtoto wake. Kambembeleza sana mpaka yule mtoto akakaa sawa. Akamwambia mama, nakuomba kama kweli babangu yupo, naomba unikutanishe naye. Mamake akamwambia sawa, mimi nitakupa namba uwasiliane naye, yeye ndo atajua wapi mtakutana. Basi siku ile yule mtoto kang'ang'ania sana, mama nipe namba. Yule mama akamwambia we nenda, kesho njoo nitakupa namba. Basi yule kijana anasema hakulala, anawaza tu, hivi kweli mimi babangu yupo? Kweli babangu ananitafuta? Asubuhi ilivyofika na mapema, hata kazini hakwenda, aliamkia kwa mama yake. Akamwambia mama, nimekuja na ujio wangu unaujua, mimi nahitaji namba ya babangu ili niwasiliane naye na mimi nimuone babangu. Basi mama yake alimpa namba na yule kijana hakuchelewa, alipopewa namba tu pale pale akaipiga ile namba. Kuipiga yule baba alipokea, alo alo, shikamoo, marahaba, mimi fulani bini fulani, nimepewa hii namba na mama. Akamtaja majina yake, akamwambia wewe ni babangu na unanitafuta. Yule baba alipiga kelele, yani anasema kwenye simu, lakini walisikia kelele, anashangilia, anasema mwanangu, mwanangu. Basi akamwambia kweli mimi ni baba yako na nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana mwanangu. Hapo katikati kilichotokea naomba unisamee, lakini kama inawezekana kesho tuonane asubuhi. Akamuelekeza na sehemu ambao watakaokutana. Yule kijana akasema sawa. Naye kijana akawa anafurahi, kesho naenda kukutana na babangu. Basi aliondoka pale kwa mamake na akarejea nyumbani, akaenda kumpa taarifa hizo mke wake. Ilipofika usiku, anasema kama kawaida sikulala kwa sababu nina shauku na kimuemue cha kwenda kuonana na baba. Babangu yukoje, anafananiaje? Je, mimi nimefanana na babangu? Ilipofika asubuhi na mapema, akampigia babake simu, baba mimi ndo natoka. Na yule baba akamwambia sawa mwanangu, ukifika sehemu fulani nisubiri. Kama mimi nitakuwa nimewahi basi nitakusubiri wewe. Sawa sawa. Kweli wamepigiana simu, wamefika, wakajuana pale, wakakumbatiana. Baba akamwambia nisamee mwanangu. Yule mtoto akasema sawa baba, nimekusamee, lakini naomba leo twende nikupeleke kwa ndugu zangu, kwa sababu kuna hitima huko na kuna baadhi ya ndugu zangu utawaona. Basi waliongozana mpaka huko kwenye hitima. Walipofika kule, yule baba akawatambulisha ndugu zake, kweli wakaonesha kumshangaa, kumbe una mtoto mkubwa kiasi hiki. Basi wakachukua namba pale, mawasiliano, yani anasema walikuwepo mabibi, mashangazi, wakina baba mdogo, ndugu zake wengine ambao huyo baba alizaa, wakakutana, akachukua na namba kwa wanawasiliana. Hitima ilivyoisha jioni, huyu kijana alirudi nyumbani kwake na akarejea kwa mama yake, akamueleza tumekutana na baba na kumbe tulivyokuwa tunakutana kulikuwa na hitima. Kwa hiyo tumefika kule, kanitambulisha baadhi ya ndugu na namba nimechukua. Mamake akamwambia sawa. Mamake yeye aliona ni jambo la kawaida tu na hakutaka kumwambia mtu yoyote, akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo wakamwacha huyu kijana wake na baba yake, wakaendelea kuwasiliana. Wanaendelea kuwasiliana, wanakutana. Ye mama tena huko kashamalizana nako, hajali tena. Basi siku moja huyu kijana akiwa katika hali yake ya furaha, akiwa kazini, aka wenzake wakawa wanamwambia, jamaa, siku hizi una furaha sana. Akamwambia ni kweli, yani nina furaha kupita maelezo, siamini ndani ya miaka 30 tangu nizaliwe ndio sasa hivi nakuja kumuona babangu, kumbe babangu yupo hai. Wale walishangaa wakasema, unasema kweli? Ni kweli, na nimeshakutana naye na akashanionyesha baadhi ya ndugu zangu. Wakamwambia basi hongera, akaendelea na kazi. Lakini katika ufanyaji wao wa kazi kulikuwa na jamaa mmoja ambaye anafahamu ndugu zake yule kijana ambao ni wajomba zake, anawafahamu. Siku moja alimfuata mjomba wake akamwambia, nasikia babake fulani ameonekana. Yule mjomba wake ilibidi ashangae kutokana zile taarifa yeye hana. Akasema, wewe hizi taarifa umezipata wapi? Akaambia, akaniambia mwenyewe tulivyokuwa tunafanya kazi.
Tunashangaa mwenzetu ana furaha. Tunamuuliza mwenzetu una furaha nini? Anasema kwamba siamini nimekutana na babangu. Ndani ya miaka 30 tangu nizaliwe sijawahi kumuona baba, lakini sasa hivi nimemuona babangu. Ilibidi mjomba mtu ashangaa, sasa mimi sina hizo taarifa, lakini nashukuru kwa kunipatia hizo taarifa. Yule kijana aliyepeleka taarifa aliondoka. Ilibidi achukue simu yake na kumpigia dada yake. Akamuuliza, dada, habari? Salama. Dada, hizi habari zinazosemwa ni za kweli? Dadake alimuuliza habari gani? Akamwambia kwamba mtoto wetu kampata baba yake. Akasema ndiyo kweli, wameonana naye. Akamwambia hivi dada, kitendo unachokifanya ni sahihi? Akamwambia mimi naona ni sahihi na sitaki nihukumiwe kwa sababu sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima, sitaki mtu anipangie maamuzi yangu. Mbona nyie maamuzi yenu siwapangie? Ila mimi tu pale ninapochukua maamuzi nyie mnanipangia. Mimi naona tu ni jambo la sahihi, mtoto kakutana na babake, tatizo liko wapi? Akamwambia dada, unakosea. Kumbuka jinsi tulivyomlea huyu mtoto kwa shida. Sawa, japo sisi tulikuwa hatuna kitu, tunatoa kidogo, lakini kumbuka hata pia mama mapito aliyoyapitia juu yako na juu ya huyu mtoto. Leo unafanya maamuzi peke yako bila kutushirikisha ndugu. Akaambia mimi msinilaumu, wa kumlaumu ni mtoto. Yule Salma alikata simu. Basi yule mjomba mtu ilibidi awajulishe ndugu zake wengine kwamba kuna moja mbili tatu, Salma anachofanya sio sawa, inabidi aitwe tumwambie. Walifanya kikao, wakamuita Salma. Walivyomuita Salma wakamuuliza, Salma alielezea mwanzo mpaka mwisho jinsi yule kijana alivyompigia simu na kujitambulisha kwamba yeye ni baba wa mtoto wake. Na ndipo Salma alipochukua namba kumpa mtoto wake ili wawasiliane. Ndugu alimuuliza, unavyofanya ni sahihi? Ina maana wewe una uchungu wowote wala ukumbuki chochote? Kwa sababu ukumbuke huyu kijana alikuachisha masomo yako wakati unasoma ukiwa form 2. Wakati huo ulitokea mgogoro mkubwa mpaka baba na mama walishindwa kuelewana kwa sababu yake. Lakini mama alikutetea na akakukumbatia na akakulea wewe pamoja na mtoto wako na akamsomesha mpaka mtoto wako amefikia hatua ya kujitegemea. Huyo baba hakuonekana. Je, dada yetu unayofanya ni sahihi? Yule dada mtu hakuonesha ushirikiano wowote na wala hakuwajibu. Yeye alichosema tu, mimi nimeshaamua, sitaki mtu anipangie. Yule ni mtoto wangu na yule ni baba yake. Nyie mlipofanya ni Mungu mwenyewe aliamua iwe hivyo. Sasa hivi mnanilaumu nini? Kwa nini msimuite yule mtoto mwenyewe mkamlaumu? Wakasema hapana, wewe ni ndugu yetu na sisi huyu mtoto wote tumemlea, tumeshirikiana kumlea mpaka kufikia hatua hii. Yeye huyo baba siku zote alikuwa wapi? Hapa inatakiwa huyo baba aitwe na familia yake iitwe, kama faini useme atoe faini shingapi, ili atoe hiyo faini, maisha mengine yaendelee. Lakini Salma hakuonesha ushirikiano wowote. Kikao kile kiliahirishwa mpaka tena siku nyingine. Salma aliondoka na akamjulisha mwanaye. Mwanaye akasema, mimi mama hayo siyajui, ninachojua sasa hivi nimeshampata baba yangu, kwa sababu nyewe hiyo migogoro inapotokea mimi sikuwepo. Na mimi siku zote nilikuwa na shauku na mama nilikuwa nakwambia yuko wapi baba, unaniambia hujui, yuko wapi baba hujui. Leo hii baba katokea, mimi siwezi tena kukumbuka hayo kwa sababu sijui. Basi wakati ndugu wanaendelea kupanga kikao siku nyingine wakutane tena na Salma na yule mtoto ili wamueleze wanavyofanya sio sawa. Ndipo yule mjomba aliposikia siku moja kutoka kwa yule kijana kwamba mjomba, nawasiliana na baba vizuri na mashangazi pia na kina baba mdogo wote nimeshawafahamu, na shangazi amesema anahitaji kuja nyumbani kwangu kupaona ili aje kumuona na mtoto pia. Mjomba wake alishangaa akasema, kumbe haya mambo yako serious kiasi hiki, mpaka namba mpaka ndugu zako basi unawafahamu? Akamwambia ndio. Basi mimi naona hapa sisi hatuna tena cha kufanya hapa, kinachobidi ni nyie tuwaache na maisha yenu, tusiwafuatilie tena, kwa sababu sisi tulipanga kwamba babako aje kulipa fidia ya kupotea kipindi chote hicho, lakini kumbe wenzetu umeshatambulishwa mpaka kwa ndugu wote. Sasa hapa sisi tena tunafanyaje? Haina haja. Alichukua simu akawajulisha ndugu zake kinachoendelea, na akasema tunaona haya maswala tuache wenyewe Salma na mtoto wake, kwa sababu yeye Salma anaona yuko sahihi na sisi anaona tunamuingilia kwenye maisha yake. Basi hapa cha msingi ni afadhali tuache waendelee na maisha yao. Basi Salma anasema ikawa nani kisa chake kimeishia hapo. Lakini mimi pia kuna jambo linanitatiza ambalo sielewi. Hivi kwa mfano mwanaume unamkimbia, unamtelekeza mwanamke ambaye umempa ujauzito, unaenda kukaa labda huko miaka 20, miaka 25, Bila kujua yule mtoto anaishije, yule mwanamke anaishije. Hutaki kujua. Baada ya muda mtoto anamesha kuwa mkubwa kama huyu kijana wa Salma, baba mtu unajitokeza tena kiurahisi tu unamtaka mtoto wako. Mimi naona kwa sijui kama ni sahihi au sio sahihi. Sijui ndugu zangu watazamaji mnaonifuatilia kwenye hili jambo, mnaona ni sahihi kweli baba kumtelekeza mwanamke na usijue mtoto yule anaendeleaje? Unakuja kujitokeza mtoto akishakuwa mkubwa, tena unachukulia simple tu, yani hujali kitu chochote. Je, ni sahihi kama ndugu wa Salma walivyokuwa wanasema kwamba inahitajika alipe fine, na Salma naye akawa hataki masuala ya fine, anaona tu bora mradi yule mtoto kashamjua babake basi yeye kashamaliza. Ndugu zangu mnaonifuatilia, ni sahihi au sio sahihi? Je, ni sahihi kumlipisha mwanaume faini ambaye kamtelekeza mkewe ndani ya miaka yote hiyo na kuja kumtaka mtoto akishakuwa mkubwa? Basi kipindi chetu cha leo kinaishia hapa. Usikose kujiunga nami muda mwingine, kipindi Visa na Mikasa. Asanteni kwa kunifuatilia. Kwa elini. Ni mimi mtangazaji wako Rose wa Mikasa.